Na tunaomba wafanyabiashara wengine walio hai wafunge akaunti zao na benki kwa sababu wakifa watapewa loan wakiwa wamekufa. So tunaomba Wakenya, toeni akaunti zenu DTB, pelekeni benki nyinginezo ili mkifa msipewe loan na wenyewe mko kaburini. Sisi ni viongozi wa dini Interfaith, tumekusanyika hapa ikiwa ni KEMNAC na
Jubilee Restoration.
Body of Christ.
Tuko hapa, ajenda muhimu, kuna memorandum hapa tumemwandikia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila waingilie kati na kuona kwamba Mama Nuru Jezani hadhulumiwi na banka ya DTB ambayo imedai mume marehemu Anwar Bayusuf alichukua loni mwaka mmoja baada yeye ashakufa milioni 174. CEO akaomba apeleke evidence. Huu ni mwaka wa 14 huu. Evidence hana, alisema na email hajapeleka, akasema ilikuwa ni verbal agreement. Hasa pia akaulizwa itakuwaje agreement sampuli hiyo ipatikane na maiti ashakufa. Basi akaomba yule ofisa pia alohusika kujaza zile forms na kumpa loni pia aende kotini, walishindwa. Na 2 weeks ago mahakama ya Mombasa ikadismiss CEO wa DTB kwamba hana ushahidi wa maana na ni muongo. So tarehe 11 ni judgment. Ndio tumeandika hii memorandum kwa Rais Ruto na Mheshimiwa Raila, nitaisoma alafu tuongeze tulionayo. Hii ni Interfaith Religious Leaders Initiative Memorandum kwa Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, Waziri Mkuu mstaafu. Sisi umoja wa viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali, leo Ijumaa tarehe 4 Aprili 2025 tumeungana kwa pamoja katika kusimamia haki na usawa bila ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Tumeandamana kuwafikishia ujumbe maalum ikiwemo ombi la kuwataka Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, aliye pia Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Kenya, pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mhandisi Raila Amolo Odinga kuingilia kati kesi ya Mama Nuru Jezani aliyodhulumiwa na benki ya DTB mamilioni ya pesa pamoja na mali zake miaka 14 sasa. Hadi sasa wameshikilia pamoja na kumwekea deni lisilo na maandishi kuwa marehemu mumewe Anwar Bayusuf alichukua loni mwaka mmoja baada ya shakufa milioni 174. Huu ni wenda wazimu wa karne hii, maiti kufufuka na kuchukua loni na kurudi kaburini. Waheshimiwa viongozi, kwa busara na hekima zenu pamoja na kukemea dhuluma wanazofanyiwa wananchi, leo siku ya Ijumaa tumeandamana kwa pamoja kumsaidia Mama Nuru Jezani kupata haki zake alizozuiwa na benki ya DTB pamoja na kumfungia akaunti zake kidhuluma, ikiwemo kumwekea deni marehemu mume wake milioni 174. Tunaomba kilio hiki chetu viongozi wa dini, kanisa, msikiti na KEMNAC, mutatusikiliza na kumsaidia, wakiwemo Wakenya wengine wanyonge wanapitia shida kama hizi kupata haki zao. Vilevile waliotenda jinai hii wafikishwe kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Imesainiwa kwa niaba ya wengine na mimi hapa Juma Ngao kama rais na mwenyekiti wa KEMNAC, Dr. Bishop Emmanuel, Bishop Jonathan Dena, Sheikh Bakar Amin na Bishop Henry Gacha.
Henry Gache.
Hii memorandum tumempelekea rais na Raila Odinga. Sasa tarehe 11 mwezi ujao, mwezi huu ndiyo judgment. Tunaipongeza mahakama kwanza ya Mombasa na wale majaji. Hata tunaomba serikali kuu JSC, majaji hawa wapandishwe vyeo kwa sababu wana handle kesi hii wakiangalia haki iko wapi. Na tulifurahi kwamba 2 weeks ago CEO wa DTB aliposhindwa kupeleka evidence yake ya kwamba alikuwa kuna email ya marehemu aliyotumia alikuwa kaburini, sijui huko kaburini kuna kompyuta yafikaje huko kaburini, hata alitumiwa email akaamua nataka senti, mara akabadilika akasema it was verbally discussion. Sasa hiyo yote email juzi akasema imepotea, na email huwa kawaida imepotea dakika miaka 20. Kwa hivyo mahakama imemdismiss. Sasa tuomba tuendane na tuomba tarehe 11 inshallah, vile mahakama ya Mombasa majaji wake wanataka haki, tunaomba wampe haki Manur Jezani, akaunti zake zifunguliwe na waliohusika na fraudi hii wakamatwe na kutiwa ndani. Na tunaomba wafanyabiashara wengine walio hai wafunge akaunti zao na benki kwa sababu wakifa watapewa loan wakiwa wamekufa. So tunaomba Wakenya tuweni akaunti zenu DTB, pelekeni benki nyinginezo ili mkifa msipewe loan na wenyewe mko kaburini. Bishop, thank you.
Majina yangu naitwa Askofu Jonathan Dena wa huduma ya Jubilee Restoration Christian Ministries. Nimesimama hapa hususan kupinga kabisa mateso Mama Nur anapitia. Si haki, si sawa. Kibibilia tunaambiwa dini iliyo safi na inayokubalika kwanza ni kushughulikia wajane, mayatima katika dhiki zao, halafu pili kujitunza wewe mwenyewe usikose kwenda kwa Mungu. Ni muhimu sana kujua kwamba chozi la mjane ni chozi hatari. Nashangaa benki hii imejiweka mahali ambapo ni pabaya sana, na wote wanaohusika katika jambo hili na waonya kwamba mambo mengine kama haya yatawapata jamii zao, kwa sababu kila unachopanda Biblia inasema ni lazima utakivuna. Kwa hivyo mimi langu ni kusema tarehe 11 koti yetu, koti tunayoiheshimu, isimame kidete kumtetea huyu mama apate haki zake zote, si kidogo, zote, ili na yeye ajinufaishe maisha yake na kupeleka jamii yake vile ambavyo inahitajika. Kwa hayo nataka kusema si haki. Narudia kama vile ndugu yangu Juma alivyosema, hii ni benki ya kutorokwa, hii ni benki ya kususiwa, hii ni benki ya kufungwa haraka iwezekanavyo. Hata serikali ingeifunga hii benki kwa dhuluma ambayo inafanya. Kwa hivyo, kwa kufupi tu ni kusema si haki hii benki ifanye vile inafanya. Huyu mama apewe haki zake, aendeleze maisha yake, apewe malori yake, kila kitu kilichochukuliwa na benki kirudi, na hiyo itakuwa ni njia moja ya kumtumikia Mungu na pia kumpa mama haki zake za kufurahi maisha yake. Asanteni.
Bishop. Yeah. Bishop Dr. Gache wa Body of Christ Apostolic Church. Jambo hili tumeungana kama dini moja, Waislamu na Wakristo, kwa sababu huyu ambaye anadhulumiwa ni mjane. Katika andiko ya Biblia inasema kwamba wajane na mayatima ni wa Mungu, na ndio sababu sisi watumishi wa Mungu tumeungana pamoja kwa niaba ya Mungu kwamba unapoanza kumdhulumu mjane unakutana na Mungu, sababu huyu ni wa Mungu. Yale ambayo yametendeka hapa ni dhuluma na uwizi, na ni uwizi ya wazi, na tungependa kuona kwamba inaendelea. Ndio sababu tunaomba rais wetu Katika Jamhuri ya Kenya pamoja na viongozi ambao wanatusikiza sasa hii wachukulie hatua hii benki, sababu hii benki inaonekana kwamba kuna jambo mengi ambayo imetendeka, na kwanza ichunguzwe hii benki, ijulikane kuna kitu gani ambayo inaendelea. Naonekana si mara ya kwanza hii, kuna mengi ambayo imefanyika hapo, na hii ni tabia yao mpaka imeonekana nje. Tunasema hivi, hatupendi wale, hatutaki kuona mama huyu mjane akudhulumiwa kwa sababu mume wake hayuko. Anaodhulumu mjane anamdhulumu Mungu. Na naomba ya mwisho kwamba hatua ichukuliwe mara moja na hiyo kesi iondolewe. Ikifanyika hivyo, sisi tutafurahi, na hata Mwenyezi Mungu ambaye ametuweka sisi tuwe watumishi wake pia atafurahi na hiyo jambo.